بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa Ramadhan mwaka 1447, walillahi alhamdu wal minna. Katika kikao chetu cha mwisho tulichokaa kabla ya hiki cha leo, tulimalizia kuzungumzia mengi yanayofungamana na Ghazwatu al-Ahzab, kadhalika na Ghazwatu Bani Quraidha. Na tulipokuwa tuzungumzia Ghazwatu al-Ahzab, yalipoondoka yale makundi yaliyokuja kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba wake katika mji wa Madina, baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwashinda, wakakimbia na kuondoka na kuacha viwanja vyao, kila mmoja akarudi kwao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba wake kuwa baada ya mavamizi haya ya Ghazwatul Ahzab, alana naghzuhum wala yaghzunana nahnu nasiru ilayhim. Alana naghzuhum wala yaghzunana, baada ya vita hivi sisi ndio tutakaowafuata wao, wala wao hawatakuja tena hivi kutufuata. Nahnu nasiru ilayhim, sasa sisi ndio tutajipanga kwenda kuwafuata. Na naam, baada ya vita hivi kuisha na kumalizana na Bani Quraidha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuunda vikosi rasmi kwa ajili ya kwenda kuvamia makabila mbalimbali ya kufara ambao wengi wao walikuwa wafikiria tu na kupanga kuja kumvamia Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake ndani ya Madina. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa chonjo sana, habari yoyote inayomjia kuwa kuna kabila fulani wameanza kujipanga, kwa sababu ndivyo binadamu walivyo, kuwa wakiona fulani amekwenda akavamia akatoka, mwingine akavamia akatoka, basi nawacha na sisi pia tujaribu, labda tutapata kitu. Kwa walikuwepo wale ambao ikiwa Makoresho wamekwenda, ikiwa fulani wamekwenda, kwa nini na sisi tusiende? Habari zikimpata tu, zikimfikia tu Mtume sallallahu alaihi wasallam aunda kikosi kabla ya wao kujipanga, atuma kikosi kwenda kuwavamia wale watu ambao ni wachelewa, kuwa wakiwachwa watakuja kuvamia. Kwa vikosi vikawa vyaundwa kwa namna hii, na hapa tutaeleza insha Allah taala vikosi vingi sana, tutavizungumzia kimoja baada ya kimoja kwa kifupi, mpaka kufikia kwenye sulhul Hudaybiyah, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda na masahaba wake kwa ajili ya kutekeleza umra. Hayo tutakuja kueleza insha Allah taala, ambayo yatatuongoza katika fathu Makkah. Fi sanati al-khamisa lilhijra, huu mwaka wa 5 baada ya hijra, qadima ala rasuli sallallahu alaihi wasallam wafdun min Ashja'. Katika makabila yaliyokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kabila hili la Ashja'. Kuna kundi lao limekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakanu mi'atan, na hawa mabwana walikuwa ni watu 100 walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, si kwa ajili ya vita, Wamekuja kwa ajili ya kuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ala ra'si Mas'ud ibn Rukhaila radhiyallahu anhu wa ardhahu. Fanazalu shi'ba Sal'in, wakashukia bonde la Sala. Ni bonde likuwa katika jabali linalojulikana Sala. Fakharaja ilayhim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa amara lahum bi ahmali at-tamri. Hao mabwana walipokuja pale wamekuja kwa uzuri kuja kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallam akatoka kaenda kwao kuwaona, kisha akaamrisha wapewe tende. Wakapewa tende nyingi kama zawadi kwao. Faqalu ya Muhammad la na'lamu ahadan min qaumina aqraba daran minka minna. Wakamwambia, ewe Muhammad, hatujui watu au kabila ambalo liko karibu zaidi na wewe Madina hapa kama sisi. Kadhalika wala aqalla adadan, tena nyinyi mko wachache katika idadi, kitokea vita jambo fulani. Waqad dhiqna biharbika wa harbi qaumika, na sisi tusikia kila siku mkija mkivamiwa huku, jamaa kusanyana kwa ajili yenu wakawadhulumu. Hili jambo limetutia dhiki sana. Fajina nuwadi'uka, wakaja na wao pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakafanya mkataba wa kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama kuna jambo lolote sisi ni jirani zako. Fawada'ahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa kataba lahum bidhalika kitaban, Mtume sallam akakubali, wakaandikishiana mkataba. Thumma innahum aslamu ba'da dhalika wa bay'u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha ili kabila lote wakasilimu baada wakasilimu, wakachukua kiapo cha utiifu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika Sahih Muslim an Auf ibn Malik al-Ashja'i, yani katika kabila hilo, radiyallahu anhu qala kunna 'inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam 9 au 8 au 7, tulikuwa kwa Mtume sallam katika kabila letu 9 au 8 watu 7. Faqala sallallahu alaihi wasallam ala tubayi'una Rasulullah, Mtume sallam akawaambia, je, hamumpi bai'a? Na bai'a kwa Kiswahili waita ni kiapo cha utiifu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kunna haditha ahdin bi bai'atin, na sisi karibuni tulikuwa tayari tushachukua ahadi kwa Mtume sallam, tushampa bai'a. Faqulna qad bay'anaka ya Rasulullah, tayari sisi tushakupa bai'a Rasulullah. Faqala sallallahu alaihi wasallam ala tubayi'una Rasulullah, mara ya pili tena. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mwingine akichukua bai'a hasa kwa watu fulani, kisha kuna mambo fulani akichukua ahadi na wale alichukua bai'a na wao. Qala fabasatna aydiyana, tukanyosha mikono yetu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa qulna qad bay'anaka ya Rasulullah fa'ala ma nubayi'uka, tayari tushachukua bai'a Rasulullah, tuambie sasa tuchukue bai'a ya kitu gani, wataka tuchukue ahadi ya kitu gani? Qala sallallahu alayhi wasallam ala an ta'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a. Na hapa yatuonyesha uzito wa jambo la tauhid. Chukueni bai'a kuwa mtamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, hamtamshirikisha na chochote. Pamoja na kuwa hawa masahaba tayari washasilimu, shaingia katika Uislamu, wachukua bai'a juu ya hili. Hakuna aliyesema lakini kwani sisi washirikina? Sisi tumekubali Uislamu tukayawacha yote tulikuwa tukiyafanya katika jahiliya. Lakini wakachukua bai'a Ashja kwa Mtume sallam juu ya hilo. Wasalawat alkhams, na kuswali swala tano. Watuti'u, na mnitii, kitoa amri mnitii. Wa asarra kalimatan khafiyatan, kisha akasema neno la mwisho kwa siri, kwa sauti ya chini. Wala tasalu nnasa shay'a, wala msiwaombe watu chochote, msimuombe mtu kitu. Qala Auf ibn Malik al-Ashja'i asema, falaqad ra'aytu ba'dha ulaika an-nafar, nimeona baadhi ya wale ambao tulichukua kiapo hiki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yasqutu sawtu ahadihim, yuko juu ya farasi, fimbo yake yaanguka ile ya kumchapa ile farasi wakati atembea ama ngamia. Fama yasalu ahadan yunawiluhu iyyahu, hamwambii hata mtu nisaidie na hiyo fimbo hapo chini, yashuka mwenyewe chukua, akikumbuka kuwa amechukua bai'a hiyo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili jambo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilisisitiza sana, sababu ndio izza ya mu'min. Hii ndio izza ya mu'min. Kwa hili kundi la al-Ashja' lilikuja kwa Mtume sallam baada ya Ghazwat al-Ahzab. Kwa hiyo kuna matukio kadhalika katika mwaka wa 6 sanatu sadisa lilhijra, kuna matukio baina ya Ghazwat al-Khandaq na Ghazwat Khaybar pia hapa katikati. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomalizana na Ahzab na Bani Quraidha, ikawa Makuraish ile nguvu yao imevunjwa kiasi. Wahada wad'u al-Madina, Madina ikapata utulivu, sababu pia wale Mayahudi wa Bani Quraidha walikuwa ni sababu ya kuleta fitna katika mji wa Madina. Walipomalizana na Bani Quraidha, ikawa sehemu kubwa sana ya fitna wameikata kwa mizizi yake. Kwa hivyo hakuna tena fitna ya Makuraish, Mayahudi pia washamalizana na wao, ikawa kulikobakia ni kama kutuma vikosi vya kuwatia watu adabu tu. Kwa hivyo kwa makabila mbalimbali ya mabedui yale ambayo yalitaka kuvamia au kufanya mavamizi Madina, alikuwa Mtume sallam akituma vikosi, vile vikosi vikikimbia katika ile sehemu na kuwasambaratisha wale watu kabla hawajakusanyika kwa ajili ya kumpiga vita Mtume sallam kama tulivyotaja. Katika mwezi wa Muharram mwaka wa 6 baada ya Hijra, ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Muhammad ibn Maslama radhiyallahu anhu fi 30 rakiban ila al-Qurata. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituma kikosi chini ya sahaba Muhammad ibn Maslama. Na Muhammad ibn Maslama ni katika al-Ansar, kabila la Aus. Muhammad ibn Maslama al-Aus al-Ansari, huyu ni katika wale miongoni mwa waheshimiwa wa watu wa Madina, ameshuhudia mpaka vita vya Badr, na masahaba waliohudhuria vita vya Badr walikuwa na heshima kubwa sana katika dini ya Uislamu, bali katika wale masahaba ambao wako juu miongoni mwa masahaba wa bora wapo wale waliohudhuria vita vya Badr, kama vile Jibril alivyomwambia Mtume sallam, ma ta'udduna ahla badrin fikum, nyinyi mwaonaje watu waliopigana vita vya Badr kati yenu nyinyi? Akamwambia min khiyarina, ni katika wale wabora katika. Qala wa kadhalika almalaika, kadhalika malaika waliohudhuria vita vya Badr wamepata ubora kabisa. Kwa huyu sahaba ni katika wale waliopigana vita vya Badr, vita vya Uhud, bali vita vyote alivyopigana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigana illa Tabuk. Tukuja kuona huko mbele ghazwa Tabuk hakupigana. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallam, lianna ar-rasul sallam istakhlafahu ala al-Madina, alimweka yeye ndio amiri wa Madina baada ya yeye kuondoka. Kwa alipewa kazi na Mtume sallam ya kukaa Madina na kutawala Madina wakati yeye hayuko alayhi salatu wassalam. Na hawa ndio mmoja katika wale ambao walimuua Ka'b ibn al-Ashraf. Tulitangulia huko nyuma kumzungumzia huyu Myahudi Ka'b ibn al-Ashraf ambaye alikuwa akiwatusi wanawake wa Kiislamu, akimtusi Mtume sallam kwa mashairi. Mtume sallam akaunda kikosi cha watu kadhaa, mmoja wao alikuwa ni Muhammad bin Maslama. Wakaenda wakammaliza, wakatuma wakaenda ndani ya ngome yake wakammaliza huyu bwana.
Kwa huyu sahaba akatumwa kwenda sehemu inayojulikana kama Al-Qurata. Qurata ni sehemu ambayo iko kama maili 7 nje ya Madina, hapo hapo si mbali. Sahaba akatumwa huko, na pale palikuwa na kabila la Bani Bakr. Fakharaja Muhammad bin Maslama wa ashabuhu, katoka Muhammad Maslama na wenzake waliotumwa takriban watu 30 kwa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fasara al-laila wa kamana an-nahar, ikawa usiku ndio yosafiri, ikifika mchana yatulia, ili isijulikane zile haraka zao. Falamma aghara alayhim haraba sairuhum ba'da an qatala nafaran minhum, alipowavamia wale mabwana wakakimbia wote. Kuna wengine wamepatikana wakauawa, wengine wakakimbia. Wastaqa na'aman wa sha'an walam ya'rid lidhu'ni, akachukua ngamia huko pale kama ngawira na mbuzi, wanawake akaachana na wao. Kisha akashukia Madina wakati wa usiku katika mwezi wa Muharram. Mtume sallallahu alaihi wasallam akagawanya zile ngawira kwa wale masahaba waliohudhuria katika vita vile. Kwa hiki ni kikosi katika vile vikosi ambavyo alivyotuma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha kuna vita vinavyojulikana kama Ghazwatu Bani Lihyan. Banu Lihyan hawa ndio waliofanya khiana, wakamchukua Khubayb ibn Adi radhiyallahu anhu na wenzake katika Ar-Raji'. Kama mkumbuka huko nyuma tulieleza kuwa Makuraish baada ya vita vya Badr walikuwa watafuta njia yoyote kulipiza kisasi, mpaka wakawa wawanunua watakaowashika masahaba Mtume sallam wako tayari kulipa pesa ili wawaue kwa ile dhiki waliokuwa nayo baada ya vita vya Badr. Kwa hawa mabwana walifanya khiana, wakawavamia hawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwemo Khubayb ibn Adi ambaye alisulubiwa kule na Makuraishi. Na Khubayb ndio aliomba ile dua, Allahumma ahsihim adada waqtulhum badada wala tubqi minhum ahada. Alipoulizwa na Makuraish, je, wapendelea hapo ulipo awe ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wewe uwe umekaa na watoto wako na familia yako nyumbani umepumzika? Asema hapa nilipo kule aliko Muhammad sitamani hata mwiba umdunge katika mguu wake, wacha kuwa aletwe hapa badala yangu. Kule aliko hali yangu ndio nayo, sitamani aguswe na mwiba katika mguu wake. Namna walivyokuwa wakimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yeye ndiye wa kwanza alianza kuswali rakaa mbili kabla ya kuuawa. So aliwaambia Makuraish, nipeni muda niswali. Akaswali rakaa mbili akazifanya fupi, kisha akamwambia, lau kama sikuchelea mtadhania naogopa kufa, ningeswali swala ndefu sana, lakini mtadhania kuwa naogopa mtaniua, ikabidi nizifanye fupi. Akayazungumza mara mwisho kabla ya kuuawa, akawaapiza Makuraish, Allahumma ahsihim adada, wahisabu kwa idadi yao walivyo, waqtuluhum badada, kisha kila mmoja umwangamize, kila mmoja angamie kivyake, wala tubqi minhum ahada, wala usimbakisha hata mmoja. Da'watul madhlum. Kwa Adi bin Hatim, Khubayb bin Adi radhiyallahu anhu arda, walishikwa katika ile Arrajia. Na hawa mabwana Bani Lihyan kijiji chao kilikuwa ndani katika nchi ya Hijaz. Hijaz ni Makka na Madina, lakini walikuwa kwa mbali hao, ila hududi Makka, yani wakaribia zaidi katika mipaka ya Makka. Na kwa kuwa kuna kisasi sasa cha kuwalipiza hawa mabwana vile walivyofanya masahaba wa Mtume sallam katika Uislamu, wakawa waogopa kuja upande wa Madina, na upande wa pili wako na Makuraish.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatizama hawa watu si marafiki kwetu na wako karibu sana nani na Makuraishi. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona aingie katika zile nchi za karibu au sehemu za karibu kulikokuwa na maadui wakubwa zaidi. Wakaenda Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya Ghazwat al-Ahzab na kuwa Makuraish ile nguvu yao imepungua, akaona sasa hivi ndio kutoka siku hizo hajawahi kuwavamia, na hiki kitendo kiovu alichokifanya hajawahi kuwavamia, sababu wako karibu sana Makuraish. Lau kama angevamia Makuraish wakaingilia pia pale, kungelikuwa na vita vikubwa, pengine labda wasingeweza kupambana na wao. Lakini sasa hivi Makuraish walipoondoka baada ya Ahzab, ikawa ile nguvu yao imepungua, na huu ndio wakati wake wa kwenda kulipiza kisasi cha wale ndugu zetu waliouawa. Wakaona huu ndio wakati umefika, li ghazwi Bani Lihyan wa akhdhi tha'ri li ashabi ar-Raji', kuchukua kisasi kwa kile alichowafanya masahaba hao kina Khubayb na wenzake. Fakharaja ilayhim ar-rasul sallallahu alayhi wasallam taliban bidimai ashabihi fi 200 min ashabihi. Na vita hivi alitoka mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na jeshi la watu 200, akatoka alayhi salatu wassalam kwenda kwao. Akaenda na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Rabiul Awwal au Jumada al-Ula mwaka wa 6 Hijria. Akamwacha Madina Amir ibn Ummi Maktum radiyallahu anhu wa ardhahu. وأظهر رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه يريد الشام ليصيب بني لحيان غرة. Na Mtume sallam akadhihirisha kuwa yeye yuenda Sham, haendi kwa Bani Lihyan. Na hivi alikuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam sana, tumia tauria, lianna alharba khud'atun, vita ni hadaa. Huwezi kuambia twaja basi huko twaja twaja. Hii si mambo ya mitaani mitaani, hii ni vita. Huwezi kumwambia mtu sisi twaje alafu waenda, hauonyeshi kama waje. Huwezi kuona hata hakuzungumza hivyo vita wala hiyo sehemu hata hahitaji watu wazungumza somo upande mwingine, kwa sababu kila mahali kuna uyun. Wanafiki pale Madina wapo, waweza kusikia tu zile habari wakaanza kueneza, wakawafikishia wale watu. Kwa Mtume salama akawa yoficha, hakuna hapa. Unajua watu wa mtaani kule, mtu akiwa mwoga mwoga hivi basi zikazuka watu watakupigana, uliza mtaani bwana, uliza mimi nani. Kwa hivyo ana kazi yule, ende mtaani, au vipi yule jamaa vipi? Ukisikia mtu uliza mtaani, basi ujue huyo hayumo. Kwa nini ende kaulize, si huyo hapa mbele yako? Alhasil, si masala ya kujionyesha, hivi ni vita. Walharbu kama dhakarna, alharbu khud'atun, vita ni hadaa. Huwezi kushinda bila kuhadaa katika vita, mpaka utumie hadaa katika vita ndio ushinde, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mtume sallama akafanya kama yuelekea Sham. Thumma asra'a as-sayra hatta intaha ila wadi Ghuran baina Amaj wa Usfan, akaenda mpaka kafika bonde hili la Ghuran ambalo liko karibu na Al-Hudaybiyah, na huku ni karibu na Makka. Wa hiya manazilu Bani Lihyan, na hapa ndiko walikokuwa wakiishi hawa Bani Lihyan. Wa fiha kana musabu ashabihi, na hapa ndipo walipouawa wale masahaba wa Mtume sallam, kabakishwa Khubayb peke yake, wale wengine walikataa kujisalimisha wakauawa. Mtume sallama akawaombea, walikuwa wamezikwa pale. Banu Lihyan wakapata habari kuwa jamaa amekuja na kikosi kuja kulipiza kisasi. Faharabu, wakakimbia wakawacha majumba yao. Wahtamau fi ruusi aljibali, wakakimbia wakaenda wakajificha juu ya majabali yaliyoko karibu. Falam yaqdir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala ahadin minhum, Mtume sallam hakuweza kumpata yoyote katika wao, akifika wamekimbia. Faaqama Rasulullah sallam biardhihim yawman au yawmayn, Mtume sallam akakaa pale siku moja au mbili katika ardhi yao.
Wabaatha as-saraya fi kulli nahiyatin falam yaqdiru ala ahadin, akawa yotuma vikosi katika kila upande, lakini hakuweza kuwapata, walikimbia wale mabwana. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda na masahaba wake mpaka akafika Usfan. Kwa nini afanye hivyo? Litasmaa bihi Quraishun fayudakhilahum ar-ru'b, ili Makuraish wapate habari kwa Mtume sallam amekaribia kufikia Makka, waingiwe na hofu tu. Hizi ni tactics alikuwa akitumia Mtume sallam kutia hofu, mpaka yule mtu akifikiria wale ukifikiria kupigana tu watakuja, wewe ukifikiria tu yuaja. Yani kuna mtu aweza nikumbusha kisa, mzee hayuko hapa. Kuna mwalimu skuli alimchapa mtoto, kisha ambia mimi nasikia yule mjombako muuni wewe, nenda kamwambie mimi niko hapa ninakuchapa. Kamwambie ninakuchapa, umuone atakuwa anaweza kumfanya nini? So yule mtoto bwana alikuwa ana adabu, akaenda mpaka kwa mjombake, mjomba, mwalimu asema mwezi. Yule jamaa achukua kipisi cha 2x2, unajua 2x2 ile mbao, ile 2x2 ile, kaibeba vizuri, kapiga mabuti yake muni muni hivi, kisha akaja. Si mwalimu alimuona kwa dirishani, jamaa, wewe unakwenda kumwambia kweli? Mwambia yule mtoto, wewe unakwenda kumwambia kweli yule mjombako chizi yule, unakwenda kumletea? Si alitoka na dirishani mwalimu. Jamaa anaingia na huko, atoka dirishani. Muone kaingia mpaka ndani ya darasa. Yuko wapi mwalimu wenu? Wacha watoto wacheke. Wewe ushaona mwalimu akatoka dirishani? Huyo mimi nakwambia mzaa mzaa mleta. Sasa kila mtu afanywa mzaa. Huwa waogopewa tu kama hao. Akisikia tu, si wewe unitaka, mimi naja mwenyewe. Allah musta'an. Makuraish wamuona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hizi harakati zake zikawa zawatia hofu, sababu hata mtu asifikirie kuvamia. Ukiwawacha tu hawa maadui watafikiria kuvamia, na ndivyo walivyo. Kwa hivyo Mtume wa sallama akawa yuko pale, akakaribia mpaka Usfan, liyuriyahum min nafsihi quwwa, ili aonyeshe nguvu za Waislamu. Kisha akamtuma Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah pamoja na kikosi cha watu 10, wakaenda Quraa al-Ghamim, na hapa pia ni mawdhi' baina Makkah wal Madina. Kadhalika Abu Bakar akarudi, hakukutana na yoyote. Hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam ndivyo alipomaliza Ghazwat Bani Lihyan. Kwa hivyo hakukutokea vita, wale mabwana walikimbia. Kuna kikosi pia alikituma Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika na sahaba Muhammad ibn Maslama tena radhiyallahu anhu arda, ila Dhil Qassati, na sehemu inajulikana kama Dhil Qassa, mawdi' qarib min al-Madina, haiko mbali na Madina, katika mwezi wa Rabi' al-Akhir mwaka wa 6 Hijria. Ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Muhammad ibn Maslama radhiyallahu anhu wa ma'ahu 10 nafara, akamtuma na watu 10, nendeni ila bani Tha'labata ibn Ghatafan wa bani Awail min Tha'laba wa hum bidhi al-Qassa. Makabila mawili yalikuwa katika sehemu inajulikana kama Dhil Qassa. Mtume sallama akawatuma kikosi cha watu 10 peke yake, nendeni. Wale mabwana walipofika kule kweli wakapambana na wao, na walikuwa wachache, idadi yao ni 10 peke yake, na wale wakajamia tumia dhidi yao. Fataramau sa'atan min al-layl, usiku wakaanza kutupiana mishale. Thumma hamalat al-a'rabu alayhim birrimahi faqataluhum jami'an, kisha mabedui wote kule wakaungana wakaanza kutupa mikuki, wakaweza kuwaua wale masahaba wakiwa 10. Wawaqa'a Muhammad ibn Maslama jarihan, isipokuwa Muhammad Maslama aliumizwa, lakini alikuwa hajafa, kwa wamepigwa katika mguu ikawa hawezi kukimbia. ومر بمحمد بن مسلمة رجل من المسلمين فحمله حتى رجع به إلى المدينة.
Na bwana mmoja akapita njiani akamkuta Muhammad Maslama katika hali kama ile, akamchukua akamregesha Madina. Wakarejea Madina, lakini hawa wana kisa chao baadaye. Mtume salama akatuma jeshi kwenda kulipiza hayo aliyofanya. Katika vikosi alivyovituma Mtume sallallahu alaihi wasallam, sariyatu Abi Ubaida ibn al-Jarrah radhiyallahu anhu arda, hadhi al-qissa, ambao ndio hawa hawa sio kwenda kulipiza kile walichokifanya cha kuwaua wale masahaba waliowaua. Katika mwezi huo huo Rabiul Akhir mwaka wa 6 Hijria, arsala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Aba Ubaida ibn al-Jarrah radhiyallahu anhu, Abu Ubaida aminu hadhihi al-umma, katika al-ashara mubashirin bil janna radhiyallahu anhu arda. Mtume sallallahu akamtuma kwenye kile kikosi ila dhi al-qassati ala ithri maqtali ashabi Muhammad ibn Maslama radhiyallahu anhu. Baada ya kuuawa wale wenzake Muhammad Maslama, Mtume sallam akamtuma Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah radhiyallahu anhu arda, fi 40 rajulan min al-muslimin hina sallu al-maghriba fasara ilayhim mushatan hatta wafaw dhil qassati ma'a amayati as-subhi. Wakatoka baada al-maghrib kwa miguu, si mbali sana, wakatoka wakaelekea kwao hao watu. Wakafika katika wakati wa asubuhi, bado hakuja pambauka, yani kuna giza bado. Faagharu alaihim, wakavamia ghaflan. Faajazuhum haraban fil jibal, jamaa wakakimbia panda majabali. Waasabu rajulan faaslama fatarakuhu, wakampata bwana mmoja amemkamata akasilimu pale pale, wakaachana naye. Salama yangu nsilimu, akasilimu akaachia. Yanikumbusha wakati tusoma shule kulitokea tukio. Kuna kijana mmoja mjinga sana, si Muislamu. Kuna shule ya jirani sihitaji, akachukua msaafu akauweka chini, kisha akaupiga teki. Utaona Waislamu watamfanya nini huyo? Hapo kulizuka ghazwatu Khaybar. Wasema nini? Piga jamaa wakaja asubuhi, jamani, jana mtu fulani amfanyia hivi na hivi na hivi. Wale walimu hawakuamini. Siku ya kusoma shule hapa kusoma, zile sura za wale watu zilibadilika. Lakini mimi nilicheka, maana yule chama na Islamic Society, sisi tuna masharti yetu. Ikiwa mtu atakusamehewa asilimu ama aje tumkate kichwa, moja katika hayo mawili. Kwa narudi tena skuli wewe, hata kujulikana kama ishi tena Mombasa. Ndio kaenda watoto wa skuli hao au wa skuli tu, je, wangelikuwa wanajeshi hao? Allah musta'an. Alhamdulillah, kuna kitu kizuri. Waislamu, usicheze na kitu ambacho ni katika vitu vya tukuzwa katika Uislamu. Lazima ufanye heshima. Headmaster amini wale watoto wabadilika. Ah, msema nini? Ambaye mwache aje, utaona tutamfanya nini. Wewe na nyote hamwezi kumsaidia. Ah, hapa kuna headmaster wala nini, hata wewe pia ukimtetea pia utakutia ndani wewe, utakuwa mmoja wao. Sasa basi bwana, pigwa simu babake ambaye huyo muondoe hata Mombasa sionekane. Hawa watu wana hasira kweli kweli hapa. Almuhim, yule kijana angesilimu angesefu. Jamaa manake amwambia kama hiyo ataka salama yake asilimu, alikuwa si Muislamu. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wakisilimu kwa salama yao, na ukishasilimu yale mambo ya nyuma kule yote yasamewa, sababu Uislamu wafuta makosa yaliyokuwa huko nyuma. Kwa hiyo hawa mabwana wakakimbia, akapatikana mmoja akakamatwa, akasilimu. Aliposilimu akamwacha, ashatamka la ilaha illallah, utamfanya nini? Kinyume na Khawarij. Khawarij washika watu sema wewe mnafiki, piga shahada huku wamchinja. Hawa ISIS nani Al-Qaeda, la ilaha illallah, kisha wamchinja. Je, akili zenu nzima nyinyi? Mumwambia apige shahada, apige shahada, kisha mumuua, mumuulia nini na Muislamu sasa? Ah, mnafiki, umemfungua moyo wake ukajua mnafiki wewe. Wajuaje wewe? Almuhim, yule bwana aliposilimu akamwacha. Waghanimu na'aman min na'amihim fastaquhu, Kisha wakapata ngamia wengi pale, wakachukua kama ngawira, wakaenda mpaka Madina. Mtume sallam akagawa zile ngawira. Kadhalika katika vikosi, naona muda waenda, lakini haya tunazungumzia ni vikosi tu vidogo vidogo ambavyo Mtume sallam alikuwa akivituma, na tutaendelea kugusia wale ambao waliobakia mpaka tuende kwenye matukio makubwa. Sasa huko mbele yako matukio makubwa ambayo yametokea, lakini baina yake kuna mambo mengi ambayo yametokea hapa katikati mpaka tufikie huko insha Allah taala. Kwa kuna vikosi mbalimbali bado tutavitaja alivyovituma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutaenda hivyo hivyo insha Allah taala mpaka tutakapofika kuzungumzia yanayofungamana sulhul Hudaybiyah na fathu Makka na mengineyo na ghazwa Tabuk. Hivyo vita vingine vikubwa vikubwa vitakuja huko mbele insha Allah taala. Ghazwat Mu'ta kabla ya Tabuk, ambapo mwisho wa kwisha komanda akachukua Khalid ibn Walid. Tutakuja kueleza insha Allah taala hayo katika vikao.